إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من البدع والضلالات والنار. Ndugu zangu katika imani, ninawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kushikamana na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kushikamana na sunna za mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Isra aya ya 15, man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi wa man dalla fa innama yadhillu 'alayha wala taziru waziratun wizra ukhra wama kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Allah mtukufu anasema man ihtada ila al-iman, atakayeongoka akawa na imani ya sawasawa, akasimama katika njia ya sawasawa, hakika si vinginevyo malipo ya kuongoka kwake yatakuja kumfaa yeye mwenyewe, na yule aliyepotea basi adhabu ya kupotea kwake itakuwa ni juu yake, na hakuna mbebaji wa dhambi akabeba dhambi za mwenzake. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula, kwamba sisi hatukuwa ni wenye kuwaadhibu ninyi mpaka tuwaletee mitume. Na kwa hakika ametujia sisi mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la khairan illa dalla al-ummata alayhi, hakuna kheri yoyote isipokuwa ameifahamisha katika umma wake, wala sharran illa hadharaha minhu, na hakuna shari yoyote isipokuwa ameitahadharisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul Anfal aya ya 42, liyahlika man halaka an bayyinah wa yahya man hayya an bayyinah wa inna Allaha lasamiun alim. Basi aangamia atakayeangamia hadi ya kuwa tayari hoja ziko wazi, dalili zimewekwa wazi, hoja zimemfikia, lakini pia ahuike atakayehuika, ilhali hoja kwake ziko wazi, dalili kwake ziko wazi, anajua njia ya sawa ipi na njia ya shari ipi. Ndugu zangu katika imani, tuko katika mwezi wa Rajab, na huu ni miongoni mwa miezi ambayo masufi huwa wanafanya mambo mbalimbali ya kuzusha katika dini yetu hii, lakini kwa masikitiko makubwa mimi sitaingia huko kwa sababu kuna jambo hapa la muhimu sana limeingilia kati. Mwanzo wa maneno yangu katika mwanzo wa hutuba niliwanasi kushikamana na kitabu Allahi na sunna za mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu kuna watu wao wana itikadi za kushikamana na kitabu cha Allah peke yake, kwa maana namaanisha Qur'an tukufu. Leo nimekuja kubatilisha maneno batil, maneno yasiyokuwa na adila, maneno matupu ya huyu anayejiita Jema Sultan, ambaye yeye ni sahibul Qur'an, ni mtu ambaye anaikubali Qur'an na aslan haikubali sunna ya mtume wetu Muhammadin alayhi salatu wassalam. Na sisi tumeamrishwa tushikamane na viwili ambavyo ni Qur'ani na sunna.
Tena kwa ufahamu wa wema waliopita. Sasa huyu bwana mimi nimetumiwa maneno yake haya machafu kwa njia ya WhatsApp. Nataka niyarudi haya maneno, pamoja kuwa ndani yake kuna mgongano mkubwa sana, na hii si kwa sababu ya yeye peke yake, lakini pia ni kwa sababu ya jamii, kwa sababu jamii iliyomzunguka bwana huyu inapotea siku hadi siku kwa sababu ya maneno yake machafu, kwa sababu ya maneno yake yasiyokuwa na hujja ndani yake. Miongoni mwa maneno ya bwana huyu anasema, miongoni mwa maneno yake na nukuu, mimi nimeamua kuwa mtu wa kitabu kwa 95%, yaani nimeamua kushikamana na Qur'ani pekee, nimeamua kushikamana na Qur'ani pekee. Narudia tena, anasema nimeamua kushikamana na Qur'ani pekee bila ya kutegemea msaada wa kitu kingine. Ndugu zangu katika imani, ayati ndani ya Qur'ani ziko nyingi sana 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 ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala atuhimiza sisi tushikamane na sunna na mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika Suratul Maida aya ya 92 Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa ati'u Allah wa ati'u rasula wahdharu. Allah anasema mtiini Allah na mtiini mtume wake. Ay wa ati'u Allah wa ati'u rasul bimtithali ma amara bihi shar, mtiini Allah na mtiini mtume wake kwa kuyatekeleza yale ambayo sheria imeamrisha kupitia kitabu cha Allah na sunna za mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wahdharu. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema chukueni tahadhari. Tahadhari gani? Ay wahdharu min al-mukhalafa, chukueni tahadhari na kufanya mukhalafa, kwenda kinyume na mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul Nisa aya ya 80, man yuti'i rasula faqad ata'a Allah, mwenye kumtii mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo amemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Faja'ala alla ta'ata lahu illa bi ta'ati rasulihi alayhi salatu wassalam. Angalia hawa alquraniyun ambao kwamba wao wanaamini Qurani peke yake, wanaikubali Qurani peke yake na kuipinga sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hawako sawa aslan, madhhabu yao ni batil, na jamii ichukue tahadhari na hawa watu. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala amesema pia katika Suratul Hashri aya ya 7, wama atakumur rasul wama atakumur rasul fakhudhuhu, na yale ambayo amewaleteeni Mtume.
Sallallahu alayhi wasallam, kile ambacho anakupeni mtume wenu Muhammad sallallahu alayhi wasallam chukueni. Na hapa ndipo unadhihirika uongo wa Jema Sultan kwamba yeye anaikubali Qur'ani 95% pekee. Yawezekana mkawa na maswali ya kujiuliza, hizi 5% zimeenda wapi? Yawezekana akilini mwako ikakupitia kwamba zimeenda katika sunna. La, tutakuja kuona mbele ya maneno yake, na hivyo kujua kwamba wazi maneno yake Jema Sultan yanajigonga gonga. Ndugu zangu katika imani, wama nahakum anhu fantahu, na kile ambacho amewakatazeni Mtume sallallahu alaihi wasallam ateni, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye hazungumzi kwa matamanio yake isipokuwa ni wahai kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Astaghfirullah fastaghfiruhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema katika suratul Hashr, wattaqullah, na mwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha shadidul iqab, hakika ya Allah tabaraka wa ta'ala ni mkali sana wa adhabu. Na katika sisi hakuna atakayeweza kuvumilia adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, yatatikana sisi tushikamane na viwili, kitabullah na sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratul Baqara aya 151, kama arsalna fikum rasulan, ay kama an'amna alaykum ni'matan ukhra, kama tulivyowapelekea ninyi mtume, minkum, ambaye anatokana na ninyi, yatlu alaykum ayatina, mtume ambaye anakusomeni ninyi aya zetu, anawasomeni ninyi aya zetu, min indi kitabina, kutoka katika hii Qur'an, kitabu chetu, wayuzakikum, lakini pia anawatakasa ninyi. Maana yake nini? Anawakataza ninyi kutokana na ushirikina. Pindi mtakapojitenga na ushirikina, bila shaka nyinyi mtakuwa ni tahara. Anawapa mauidha mkae mbali na mukhalafa, kwenda kinyume na maamrisho ya Allah na maamrisho yake sallallahu alayhi wasallam, ili muelekee katika taa. Ndugu zangu katika imani, kisha akaendelea kusema Allah subhanahu wa ta'ala, wa yuallimukumul kitaba wal hikma, na anakusomesheni ninyi kitabu na sunna.
Alkitaba, neno kitaba katika aya hii ina maana ya Qur'an, na neno hikma ina maana ya sunna, kama walivyopita wafasiri wa Qur'an. Alkitaba wal hikma, kitabu na sunna. Na laiti ingelikuwa ni kitabu peke yake, basi kusingekuwepo na neno alhikma. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala ameweka neno wal hikma? Kwa maana Uislamu ni sunna na sunna ndiyo Uislamu. Qur'ani ndiyo sunna na sunna ndiyo Uislamu, na hakiwezi kusimama kimojawapo isipokuwa kwa kumtegemea mwenzake. Katika Qur'ani kuna aya mbalimbali za kutoa zaka. Je, sehemu gani ndani ya Qur'ani kumetajwa kiwango cha zaka? Huwezi kukuta isipokuwa katika nini? Katika sunna. Katika Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba simamisheni swala. Wapi katika Qur'ani kumetajwa idadi ya rakaa? Hakuna. Naweza nikakupatia hata miaka 1000 au mpaka mwisho wa dunia usikute ndani ya Qur'ani idadi ya rakaa, kwamba anna alfajra rak'atani, sala alfajr ni rakaa mbili, wa anna dhuhra arba'u rak'ati, dhuhri rakaa nne, wa anna al-asra ila akhir. Hakuna. Sasa vitu vingine havihitaji elimu kubwa sana, la wallahi. Yani kuna watoto wadogo leo wanawazidi maarifa hawa alquraniyun, wapingaji wa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, watoto wadogo tu. Kwa nini? Kwa sababu wameketi chini wakakubali kuzisoma dalili zinazotokamana na kitabu Allah na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, na Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kusema wayuallimukum ma lam takunu ta'lamun, na huyo mtume awafundisheni ninyi yale ambayo mlikuwa hamyafahamu kabla ya hapo, katika masaili mbalimbali ya ahkamu, mambo ya fiqhi, mambo ya sheria na mambo mengine mbalimbali. Huyu mtume ndio atawafundisha ninyi mambo ya dunia yenu na mambo ya dini yenu ambayo ninyi kabla ya hapo mlikuwa hamfahamu. Ndugu zangu katika imani, natamani sana nirefushe hutuba, lakini itabidi tu nifupishe. Halafu kama Allah atanijalia kupata fursa nyingine, basi niendelee, kwa sababu bado mengi sana ya kuyasema dhidi ya hawa maadui wa haki, mengi mno. Na hawa kinachowafanya wawe hivi ni kwa sababu ya chuki ambazo kwamba wamezibeba katika nafsi zao. Na hii ni katika sunna, ni katika mwenendo, ni katika sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala na hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala kujalia maadui kwa watu wa haki. Lakini tutaishia hapo. Allah atakapojalia kupata fursa nyingine, tutakuja tuendelee, kwa sababu jambo hili bado ndiyo mapema kabisa, linahitajia istimrar,